Unakutana na mtu anakuambia nimekaa na mchumba miaka 5.
You meet a,
5 years, 5 good years.
Unakutana na mtu anasema nimekaa na mchumba kwa miaka 5.
Mnachumbiana au mnadanganyana? Yesu. Miaka 5 na mchumba.
5 good years you have a fiancé.
Alafu naona hilo najidai. Nina mchumba.
I have a fiancé.
Nina mchumba wangu.
I have my fiancé for 5 years.
Miaka 5. Mpo kwenye uchumba.
You are there in relationship.
Yesu. Uchumba ukuzidi unatakiwa usizidi miaka 2, na miaka 2 ni mingi.
Courtship is not supposed to exceed 2 years.
Mwisho wa siku mtadanganyana huko.
At the end of the day, you'll be like to each other.
Ndipo unaposikia disappointment za watu wanataka kujiua.
That is where you get disappointment of people and want to kill themselves.
Kwa sababu ameshazoea miaka 5 yuko
Because they're already used to 5 years.
Sasa anakuambia nimepata mrembo mwingine, unaanza kulia.
Now he's saying, I'm getting a good person, now you start to cry.
Tatizo mnapenda bila mahesabu. Mpo kwenye mahusiano lakini hamna mahesabu. Mpo tu, mradi mpo kwenye mahusiano.
You're there in relationship, so long as you're in relationship.
Mahusiano hayo unataka ya nini?
What do you want that relationship?
Ni ya kukununulia chips jioni, ya kutengeneza nywele, ya kukununulia kiato,
It's buying a chips at night, or repair your, plait your hair, or buying a shoe,
au ya kukupa nauli.
or give you transportation fee.
Yesu. Unataka una mahesabu. Haya aina gani hayo?
What kind of relationship?
Kama ni binti ameshafika wakati wa kuolewa, nenda straight kwenye mahusiano, nenda straight.
If a lady already reached her age to get married, go straight.
Mimi mahusiano haya nataka mtu wa kunioa.
Go straight. This relationship, I want a person to marry me.
Kama hauko tayari kunioa, naomba endelea na maisha yako.
If you're not ready to marry me, please proceed with your life.
So kukutana na kijana pale Makuti tu, kasema alo binti, nimekuelewa leo, tutabadilisha namba jioni.
So when you meet with the person here at Makuti, I understand you today. Can we exchange phone numbers at night?
Mama, unaendeleaje huko nyumbani?
Mother, how are you doing?
Nimepata mchumba leo.
I've got a fiancé today.
Wewe, ye. Mchumba wa aina gani huyo?
What kind of fiancé?
Hata mwelewi.
Even you don't understand him or her.
Kama nalala mtaroni hujui. Umeshapelekea mama. Mama, nina mchumba.
You have already tell your mother of meeting with him at Makuti.
Wakutana naye Makuti. Yesu. Au tuseme popote hapo, wapi Mbezi? Tuseme hata Mbezi hapo kuna vituo.
Anywhere, or even Mbezi.
Ndio ameshuka kwenye vituo, amekutana mtu huyo ameshachumba.
You're in a bus stand and you meet with your fiancé.
Na uko tayari kumpeleka kwa mama yako kwamba umepata mchumba.
And you are ready to take her or him at home.
Kumleta kwangu na kufukuza.
When you bring him to me, I'll just chase you away.
Naona ujitambue.
See, you don't understand yourself.
Amina.
Amen.
Wewe umeshajua Yesu, nenda magotini uomba.
You have already know Jesus. Go kneel down and pray.
Yesu akukutanisha na mtu aliyekuwa sawa.
Jesus to make you meet with the correct person.
Amina.
Amen.
Lakini tusidanganyane, miaka 5 huko kwenye uchumba wa mchumba wa aina gani?
Don't lie to each other 5 years in courtship.
Uko angalia, kuna wanaolia sasa hivi.
The others are crying right now.
Mmekaa kwenye na wachumba wenu miaka yote hiyo 5.
You have stayed with your fiancé, with your fiancé for 5 years.
Sasa hivi mnalia.
Now you're crying.
Machozi mengi. Hey.
A lot of crying.
Alikudanganya akakupiga. Unajua kuna wanaume wanaruga.
There are men who have
Muje kwa nabii awachunguze waangalie.
come to prophet and investigate them and tell you.
Badala ya kuanza kununua gari unamwaza mchumba
Instead of thinking buying a car, you are thinking about your fiancé.
muda wote. Hajanipigia simu, sijapokea ka message.
He hasn't called me. I don't receive a message.
Haleluya. Sijapokea nini?
I don't receive a message.
Leo hajanitumia message.
Today, don't send a message.
Sijui ameshindaje leo.
I don't know how is he doing.
Hey, sijui imekuwaje.
I don't know what's happened.
Mbona sio kawaida yake?
It's not normal.
Ndio mama mnaumia.
That's why you get hurt.
Kwa sababu kila wakati unataka ka message kaje.
Because every time you want him to send a message to you.
Umekula nini?
What have you eaten?
Jamani.
Sasa kama maisha ya kila nikitaka kula mchana nikutumie ka message, sasa hivi nipo nakula ugali.
If I want to eat lunch now, I'm supposed to send a message to you.
Jioni sasa hivi niko nakunywa kachai.
In the evening, I'm taking a coffee.
Mwisho utakudanganya.
At the end, I'll lie to you.
Niko nimekuwa too much.
If it's too much,
Nakwambia nimelala, kumbe niko Kariakoo.
I tell you I'm sleeping instead I'm at Kariakoo.
Na utalizika.
And you'll be satisfied.
Unajua vitu ninavyozungumza ni kwamba unaweza ukaviona kama ni vya kawaida usielewi.
You might see this thing I'm speaking is normal, but spiritual is so meaningful.
Lakini kiroho vina maana kubwa. Wengi mmekamatika, sura hazionekani.
A lot of you, your face is tied up and not being seen.
Mtu akukuangalia kwenye ndoa, mchumba wako akukuangalia, wale bado na wachumba wao wanaona chura, wanajiuliza hili kitu gani tena hili?
When a person look at you in a marriage, when your fiancé look at you,
Hii ndio nachumbia huyu. Hao kutazama vizuri, anaona kama kobe fulani, kobe inavyotembea hiyo kobe. Sema yaani, unajua inakuwaje, macho yanakuwa anacheza kwamba akiangalia hivi anaona mtu, akiangalia tena anaona kama kuna kobe, so anachanganyikiwa, ielewe ni amekutana na mtu awe amefanyaje.
when you look at it, is a person. And look twice, it's a turtle. He gets confused.